Naitwa mkaguzi msaidizi Hussein Mkwili, natokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke. Kwa siku ya leo tulikuwa na wageni kutoka Salama Salmin. Kikubwa walikuja kutoa zawadi zinazohusiana na tukio la moto lililotokea kule Kigamboni Lake Oil. Zawadi walizoleta ni za aina mbili. Kuna zawadi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke. Pia wameleta zawadi kwa Staff Sergeant Wilson Mwageni ambaye ndo alikuwa shujaa kule Kigamboni. Na kwa namna ya kipekee niwashukuru sana Salama Salmin. Tumekuwa nao tukishirikiana sana kwenye kupeana taarifa, kutoa elimu hasa kwenye matukio ya moto na majanga mengine ya maokozi, yawe ya majini, ya nchi kavu. Wanajitoa kwa kweli.
Tokana na tukio la leo, napenda kuwashukuru hii taasisi ya Salama Salmin kwa kuweza kunikumbuka kutokana na mchango wangu nilioutoa katika tukio lililotokea tarehe 8 mwezi huu, ambapo niliweza kuokoa maisha na mali za Watanzania. Napenda kushukuru sana kwa hilo. Na nashukuru vile vile familia yangu imeweza kuja kuungana na mimi kwa ajili ya kupokea zawadi hizi. Hizi zawadi sio za kwangu peke yangu, zawadi ni za familia yangu pia, kwa sababu mimi ndio baba yao, mimi ndio kiongozi wao.
Lengo la kuja leo hii ni kumpongeza Afande Mwageni kwa kazi kubwa sana aliyofanya kwenye tukio kubwa sana la moto huko Kigamboni. Alijitoa muhanga, unaweza kusema alijitoa muhanga kwenda kufunga ile valve kwenye mazingira ambayo ilikuwa hatarishi sana kwa maisha yake. Kukopo na joto sana, kukopo na moto, hewa hakuna. Kwa sisi Salama Salmin tukasema hii tukio haiwezi kapita hivi hivi, kwamba tukampongeza tu huko mtandaoni. Tukasema tuje kumshika mkono. Tukawa tumemkabidhi leo cheti cha pongezi na zawadi mbalimbali, fire extinguisher, baiskeli na vitu vingine, lakini tukasema tusije tukamkabidhi Afande Mwageni peke yake, tukasema tuje tukabidhi na vifaa baadhi ya training kwa ajili ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kipolisi wa Temeke, vifaa ambavyo watatumia kwa ajili ya kuelimisha jamii, sababu lengo letu kubwa ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo wanaweza kazitumia hizo vifaa kuelimisha jamii. Sisi Salama Salmin tunasema kwamba tuwe tuvuke na tufike salama salmini kokote wapo, popote uendako na kwa usafiri wowote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.